Kupitia kwenye kurasa zetu za Facebook na YouTube, fungua DW Kiswahili. Na sasa tuko kwenye uchambuzi. Hamas imekabidhi miili ya mateka wanne wa Israel na nchi hiyo pia imewaachia mamia ya wafungwa wa Kipalestina kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza kabla ya awamu ya kwanza ya usitishaji huo mapigano kati ya pande hizo mbili hasimu haujulikani haujakamilika mwishoni mwa wiki hii. Kuhusu yale yanayoendelea Mashariki ya Kati, anaarifu Grace Kabogo.
Miili hiyo imekabidhiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu mapema leo asubuhi, ambalo nalo liliratibu mchakato wa kuifikisha miili hiyo nchini Israel. Afisa wa usalama wa Israel amethibitisha kukabidhiwa kwa miili hiyo iliyokuwa inashikiliwa na kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas, ukiwemo ule wa Tzachi Idan. Taarifa ya kundi la Israel linalotetea kuachiliwa kwa mateka wote kutoka Gaza imeeleza kuwa wamepokea kwa masikitiko makubwa habari kuhusu utambulisho wa mateka hao Shlomo Mansur, Tzachi Idan, Itzhak Elgarat pamoja na Ohad Yahalomi. Rais wa Israel Isaac Herzog amesema nchi yake ina wajibu wa kimaadili wa kuwarejesha mateka wote wanaoshikiliwa huko Gaza. Matamshi hayo ameyatoa leo Alhamisi baada ya Hamas kuirejesha miili hiyo minne ya mateka. Herzog amesema katika taarifa yake kwamba mioyo yao inaumia pale wanapopokea taarifa za kusikitisha kuhusu vifo hivyo. Kulingana na rais huyo wa Israel, kukabidhiwa kwa miili hiyo ya ndugu zao kunasisitiza wajibu wao wa kimaadili katika kufanya kila wanaloweza kuwarudisha nyumbani salama mateka wote. Aidha, wafungwa wa Kipalestina walioachiwa huru leo wamewasili katika mji wa Khan Yunis ulioko kusini mwa Gaza na walilakiwa kwa furaha na ndugu zao pamoja na umati mkubwa wa watu. Ahmad Abu Salem, mmoja wa wafungwa walioachiliwa huru, amesema wamekuwa wakipitia mateso makali wakiwa kifungoni.
كنا مبسوطين وبدنا
Tumefurahi sana kwa sababu tulikuwa tunatoka na tulikaa ndani ya basi kwa muda wa saa 18 ili tuondoke, lakini waliturudisha tena gerezani huku wakitupiga. Hatuna mwingine maishani mwetu isipokuwa Mungu. Namshukuru Mungu.
والحمد لله على كل حال.
Makabidhiano ya leo ndiyo ya mwisho kama ilivyokubaliwa katika kuitekeleza awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha vita ambayo yamedumu kwa siku 42. Kwa ujumla, katika awamu hii ya kwanza mateka 33 wameachiliwa huru, ikiwemo miili ya mateka wanane waliouawa wakiwa wanashikiliwa mateka au wakati wa shambulizi la Oktoba 7 mnamo mwaka 2023 ambalo lilisababisha kuzuka kwa vita. Israel kwa upande wake imewaachilia huru takriban wafungwa 2000 wa Kipalestina. Wakati huo huo, kundi la Hamas limesema lipo tayari kufanya mazungumzo ya kufikia makubaliano mengine ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Hamas imeonyesha utayari huo baada ya kufanikiwa kwa makabidhiano ya leo ya miili ya mateka wanne wa Israel na mamia ya wafungwa wa Kipalestina. Ama kwa upande mwingine, rais wa Marekani Donald Trump amesema uamuzi kuhusu jinsi ya kuendelea na makubaliano ya kusitisha vita Gaza yanapaswa kufanywa na Israel. Mjumbe wa Trump katika eneo la Mashariki ya Kati, Steve Witkoff, anatarajiwa kuutembelea ukanda huo wiki hii kwa lengo la kuzishinikiza pande zote mbili ziingie kwenye awamu ya pili ya mazungumzo, ambapo mateka wote ambao wanashikiliwa na Hamas watatakiwa kuachiliwa huru na kujadiliwa namna ya kuvimaliza vita hivyo.